Mimi sijasikia. Na kama mtumishi wa Bwana sijasikia, maana yake Mungu inawezekana hajasikia. Naomba ni kila mtu nimsikie jamani, kila mtu asikike kwa pamoja.
Baba yetu wa mbinguni, sisi sote tuliobatizwa tunakuomba utujalie tusipoteze neema ya ubatizo wetu, bali tudumu ndani yake katika imani, uthabiti na kutii kwa neno lako uzima. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Nyie mnaonaje? Mungu amesikia hajasikia? Amesema atakayenionea haya mbele za watu na mimi nitamuonea wapi? Haya mbele za Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi wa kanisa tukae, watoto mpige magoti, mpokee baraka. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akakupe amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akakufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso katika jina na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akakufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akakupe amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sema amen. Mekasirika. Haya. Basi turudi tuketi. Wazazi wanaoshiriki sakramenti ya meza ya Bwana, mbaki mpige magoti. Wadhamini mnaweza kurudi tu. Pige magoti. Bwana Mungu awabarikie, awalinde. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake, akawafadhili. Bwana Mungu awainulie uso wake, akawape amani. Amani katika kulea watoto wenu. Roho wa Bwana akawe juu yenu akiwasaidia hekima na maarifa. Roho wa Bwana akawe juu yenu akiwapa miongozo ya kuwatunza na kuwalea watoto ambao wako mikononi mwenu, mkijua ya kwamba imani yenu mna wajibu wa kuirithisha kwa watoto wenu. Awabariki na kuwalinda katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Basi mrudi mketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya ubatizo mazito matatu. Haya, twende kwenye kipaimara. Watoto wa kipaimara wanapopita hapa mbele, tutawapitisha kwa majina, mwinjilisti ataita, kisha tutaendelea.
Wa kwanza Josephine Josephat Kifanga.
Hata kupiga makofi wanapiga wawili kweli.
Maureen William.
Unapokuja njoo na vitabu vyako vyote ulivyopewa, Biblia na tumwabudu Mungu.
Charlton Kennedy Silwano. Happy Lusako Mwaipopo. Grace Godwin Mwemsi. Jessica Aristidi Msalanji. Catherine Godlove Mwankuse. Obi Ibrahimu Mdolo. Jonathan Adam Mayole. Joshua Okoka Mwangapile. Tulanana Simon Kikoti.
Kuna mmoja ambaye cheti chake ni bado. Mwakipole, njoo rafiki yangu. Beba vitabu vyako. Tumetumia kuita vyeti na cheti chako hakijatufikia. Haya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tugeukie kule ukurasa wa 504. Washirika wote tufungue pamoja na watoto wetu wa kipaimara. Ukurasa wa 504, kitabu kikubwa 374, kitabu kipya 374, kitabu kipya, na kitabu kikubwa ni 504. Kitabu kikubwa 504 na kitabu kidogo au kitabu kipya 374. Wapendwa washirika, naomba tusimame. Wapendwa katika Kristo, mwaka huu tumepata nafasi ya kuwafundisha wanafunzi wa kipaimara imani ya Kikristo, na hawa wamefahamu wokovu wao unaopatikana kwa Yesu Kristo. Leo tumefika hapa kuthibitisha ubatizo wao waliobatizwa wakiwa watoto. Basi kanisa, naomba tuketi na watoto mgeukie madhabahu. Wapendwa wangu mliopokelewa na Bwana wetu Yesu Kristo kuwa wana wake Mungu katika ubatizo mtakatifu. Katika ubatizo huu ninyi ni washarika wa kanisa hili takatifu. Leo mmesimama hapa kuthibitisha ubatizo wenu na kukubali kuwa washarika wa kanisa. Kwa hiyo ninawaomba mkiri wenyewe imani ya Kikristo ambayo kwayo mlibatizwa mlipokuwa watoto wadogo. Je, mnaamini ya kuwa Yesu Kristo amekufia na kufufuka kwa ajili yako? Je, u tayari kuwa mfuasi na shahidi wake Kristo mbele ya wenzako na kumshuhudia mbele ya watu wote kwa maneno na kwa matendo ya upendo? Je, wamwamini Mungu mmoja, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Ujibu kwa kukiri imani ya mitume. Na washarika tusimame. Tuwasikie watoto wetu wakikiri.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa,
Kanisa, naomba tukae. Je, mnamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote? Kama ni hivyo, mjibu kwa kusema ahadi ya ubatizo na mgeukie washarika na vitabu vyenu vifungwe.
Mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kuwa wako, ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa. Amen.
Ikiwa hali bado mmetazama wazazi wenu na Wakristo wenzetu, tuseme maktaba ya Biblia kwa pamoja.
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Tito, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo wa Yohana.
Tugeukie madhabahu. Basi sisi sote tuwaombee hawa ndugu zetu, Mungu awajalie kuishi katika imani na ahadi hiyo. Na tuombe. Kanisa tusimame. Mungu Mwenyezi, Mungu wa milele, umewalinda wenzetu hawa katika agano la ubatizo na kuwasamehe dhambi zao. Twakusihi uwajalie kudumu katika imani yetu ya Kikristo na kutumikia siku zote za maisha yao kwa uaminifu. Uwajalie na kuwaongoza kwa Roho wako anayetupa hekima na ufahamu, na kuwafanya kukubali kila shauri jema na kushuhudia kwa ujasiri. Roho wako awape kujua mapenzi na neema yako na kuishi katika kicho cha Bwana bila kuyumbishwa, ili wasipotee bali waufikie mwisho mwema, kuishi nawe daima. Kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, usikie maombi yetu. Amen. Kanisa, naomba tukae, na watoto wote turudi kwenye nafasi zetu tukakae. Na tutapata nafasi tena ya kuita mtoto mmoja baada ya mwingine ili tuweze kupata picha za kumbukumbu kwa uzuri, lakini pia wale watakaopata nafasi ya kumvisha mataji waweze kuwavisha watoto wetu. Sasa usije ukahamia hapa madhabahuni. Amen. Ni dakika moja moja tunafanya na matukio mengine. Msije ukoo mzima, wawili tu wanaovisha mataji, afu baadaye mtaendelea tena zaidi. Amen. Na wazazi mlioko humu, kama huna mataji kanunue kabisa. Na Wakristo mlioko humu, hao watoto ni wetu wote.
Amen.
Kanunue taji ulete hapa. Ukiona mtoto hana taji, mvishe taji. Amen.
Mungu akupe hiyo neema.
Josephine Josephat Kifanga.
E Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia neema huyu mtoto wako Josephine Kifanga ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afike uzima wa milele. Amen. Bwana akubarikie, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akakupa amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tangu sasa ninakutangazia ya kuwa unayo mamlaka kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana, na Mungu mwenye neema na huruma akulinde tangu sasa hata uzima wa milele. Amen. Kuna taji. Limekuja jeshi kukupokea. Asante sana.
Norini William.
Baba yupo. Haya, wapige picha ya pamoja hapo, watapata nafasi pia baadaye. Asante sana Norin William. E Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumwagia neema huyu Norin William ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afike uzima wa milele. Amen. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akakufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akakupe amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tangu sasa ninakutangazia unayo ruksa ya kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana, na neema ya Mungu iendelee kuwa juu yako, ukikumbuka mwili na damu ni kwa ondoleo la dhambi zako. Amen. Haya. Mitume wanakuja na mashada yao. Haya. Sasa wapiga picha sijui mtaona. Naweza kawa nyumbani kwako hamna picha ya kanisani hata moja. Kwa hiyo usikose hizi picha za hapa.
Charlton Kennedy Silwani.
Charlton. E Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia neema huyu mtoto wako Kenneth ili ashinde majaribu na kutumikia ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afike uzima wa milele. Amen. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akakufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akakupe amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo anasema, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima wa milele.
Kumbuka kuwa tangu sasa unao ruksa ya kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana, ukikumbuka kwamba ni kwa ondoleo la dhambi zako. Amen. Wamekuja mitume. Yeye anaona akupe tu maana sasa ameona huko gorofani kutakuwa mbali huko. Haya.
Happy Lusako Mwaipopo.
Happy Lusako Mwaipopo. E Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidishe kumgawia neema mtoto wako huyu Happy Lusako, ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afike uzima wa milele. Amen. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akakufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akakupe amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo anasema, yeye anayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu. Nami nakutangazia kuwa tangu sasa una ruksa ya kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana kwa ondoleo la dhambi zako. Enenda kwa amani ya Bwana.
Godwin Grace Godwin Mwems.
Mashada muhimu sana. Wengine bado walikuwa Tukuyu. Taratibu taratibu tu. Ukiona mzee anatumia mkongojo amepambana na mengi, kwa hiyo taratibu taratibu. Haya. Grace Godwin Mwems. E Mungu Baba wa Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia neema huyu mtoto wako Grace, ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afikie uzima wa milele. Amen. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akakufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akakupe amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo anasema, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Nami nakutangazia kuwa tangu sasa unaruhusiwa kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana, ukikumbuka ya kuwa ni kwa ondoleo la dhambi zako. Amen. Mama Mwemsi, utapiga picha mwenyewe, uvalishe taji mwenyewe. Ameona ashuhudie bibi. Mungu awabariki sana.
Yeska Aristidi Msalanji.
E Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia neema huyu mtoto wako Jessica Msalanji, ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afike uzima wa milele. Amen. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akakufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akakupe amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi lisilozaa ndani yangu huliondoa. Nenda ukazae matunda yaliyo mema kwa utukufu wa Mungu. Na tangu sasa unao ruksa ya kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana, ukikumbuka ya kuwa ni kwa ondoleo la dhambi zako. Enenda kwa amani.
Picha ikumbukwe. Hawajapiga picha hawa. Nataka kwa wapiga picha kama mimi wa zamani. Bado mama hawajapiga picha. Hawa. Haya.
Catherine Godlove Mwankusi.
E Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia neema yako huyu Catherine ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afike uzima wa milele. Amen. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akakupe amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo anasema, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima wa milele. Tangu sasa una ruksa ya kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana, ukikumbuka ya kuwa ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi zako. Enenda kwa amani ya Bwana. Limekuja jeshi sasa. Haya. Sasa muangaliage na kamera iko wapi, maana mnaweza mkapigwa picha migongo. Anayefuata sana ni dakika moja tafadhali.
Obi Ibrahimu Mdolo.
Asante sana. E Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia neema yako huyu Obi Ibrahimu Mdolo ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afike uzima wa milele. Amen. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akakufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akakupe amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo anasema, yeye atakayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Nami kwa mamlaka niliyopewa na kutangazia kuwa tangu sasa unao ruksa ya kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana, na uenende kwa amani ya Bwana. Amen. Haya, haya. Wale wenye mashada yao, kama hamjamfunika mtoto usoni, mpiga picha wenu yuko wapi? Ehe. Hapo hapo rafiki yangu.
Jonathan Adam Mayole.
E Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia neema yako huyu mtoto wako Jonathan, ili ashinde majaribu na kuzidi kutumikia ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afike kwenye uzima wa milele. Amen. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akakufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akakupe amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo anasema, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima wa milele. Amen. Tangu sasa na kuruhusu kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana, ukikumbuka ni kwa ondoleo la dhambi zako. Haya, karibu mama, mvalishe taji. Ehe, limekuja na jeshi lingine hapo.
Ngapile.
Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia neema yako huyu ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afikie uzima wa milele. Umpe neema ya kukutegemea na kukutumikia. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akakufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akakupe amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Uwe mwaminifu hata kufa, Yesu Kristo atakupa taji ya uzima. Nami nakutangazia kuwa unayo mamlaka ya kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana, ambaye ukikumbuka kila wakati ni kwa ondoleo la dhambi zako. Amen. Haya, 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 haya. Njoo mama, upokee juisi lako. Masha hujapiga picha hapa, unaenda wapi? Huyu mtoto sijaona mtu anampiga picha, na upige picha hapa. Bado hamjapiga picha, hizo simu zenu siziamini.
Tulanana Simon Kikoti.
E Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia neema ya huyu mtoto wako Tulanana ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afike uzima wa milele. Amen. E Mungu mwenye neema, umbarikie mtoto wako huyu, umlinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akakufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akakupe amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima wa milele. Amen. Tangu sasa nakutangazia kuwa unayo ruksa kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana, ukikumbuka ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi zako. Amen. Haya mama Tulanana. Mungu akubariki sana mwanangu, akukumbuke, akupe neema, usichoke katika maisha ya imani. Amen.
Joseph Mwakipole.
Ona, hii ni timing step.
Joseph Mwakipole.
Naona watu wanabarikiwa, yeye abarikiwe. Abisai Mwakipole. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakuomba kwa ajili ya mtoto wako Abisai Mwakipole, umpe neema kutoka kwako ya kushinda majaribu ya kila aina ili afike uzima wa milele. Amen. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akakufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akakupea amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu yangu, Yesu Kristo anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima wa milele.
Na ukumbuke ya kuwa tangu sasa unao ruksa ya kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana, ukikumbuka ni kwa ondoleo la dhambi zako. Amen. Haya, jeshi la Bwana, karibuni mumvishe taji mtoto. Muone wapiga picha wako wapi? Mnaweza kupigwa picha mgongo. Bado cheti chake hakijawa tayari, lakini atakipata. Asante sana. Amen. Haya, naomba wote mliobarikiwa sasa mrudi hapa mkiwa na cheti tu. Vitabu na mashada yenu miache hapo hapo. Kama kuna mtu mashada mvae, hayo mlioshika, hayo ya kushika hayo ndio mwacha. Hivi ni mashada mataji? Ni mataji. Mashada ni yale ya makaburini. Haya, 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 haya. Bombo ngafu. Ehe. Kila mmoja ashike cheti chake isipokuwa tu ni mmoja ambaye cheti chake hakijakamilishwa. Msikilize maneno haya. Wapendwa katika Bwana, ninyi nyote mmekwisha ungama kwa midomo yenu mbele ya Mungu Mwenyezi na usharika huu, na kukiri jinsi mtakavyoamini, na kwa kuwa mmebatizwa katika jina la Kristo, basi mimi nawatangazia ya kuwa mnayo ruhusa tangu sasa kushiriki chakula kitakatifu cha Bwana. Ninawakumbusha ya kuwa kila mara mwe tayari kupokea sakramenti kwa toba ya kweli na kuheshimu na kuipokea kwa moyo wa shukrani. Msiishi kinyume cha neno la Mungu, bali mdumu katika umoja wa kundi la Kristo, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Washarika, naomba tusimame. Tugeukie kule kwa wazazi. Geuza vyeti vyenu viwatazame wazazi. Wapendwa katika Bwana, ninyi nyote ni wasihi, msiwakwaze hawa ndugu zetu, bali wasaidieni kuwa waaminifu, wadumu katika imani na kuwaombea. Hivyo tuenende pamoja na Kristo katika upya wa maisha ya Kikristo. Bwana tusaidie sisi sote na tuombe. Wale walio na vitabu, kurasa wa 507, kitabu kipya 376. Yale maneno tushirikiane kwa pamoja, na watoto wote mpige magoti kuelekea madhabahu. Kwa pamoja tushirikiane kuomba maneno haya. Mungu Mwenyezi, umewakubali ndugu zetu hawa kuthibitishwa katika agano lako la ubatizo. Kwa hiyo uwajalie pamoja na sisi sote.
Washarika, naomba tukae. Mwinulie Bwana mioyo yenu, mpokee baraka. Bwana Mungu awabarikie, awalinde. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake akawafadhili. Bwana Mungu awainulie uso wake akawape amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haya, wazee wa kanisa mnisaidie kutoa hii mito hapa. Haya, wale warefu kama mimi wapande hiyo ngazi, wale wafupi kama nani hapa Kifanga wasimame mbele hapo, tutazame kule, pate picha pamoja madhabahuni. Panda ngazi moja uliye mrefu. Msikae mstari mmoja, vunja mstari. Ehe, nyie sogea, sogea huko, ongeza kusogea huko. Sogea tu lana na ehe. Vyeti vyenu vitazame mbele, lakini visizibe sura. Mbona mmenuna sasa? Wazee wa kanisa waliovaa uniform, walio warefu kama mimi wanaweza kuja hapa. Ehe, unaweza ukaweka kichwa chini miguu juu. Ehe. Utasikia wapiga picha bado. Asante sana. Mungu awabariki sana. Turudi tukae kwenye nafasi zetu. Ninaamini tumeenda vizuri. Kuna mtoto amesahaulika? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Tunakimbizana na muda wetu. Tunaingia ibada ya sakramenti ya meza ya Bwana. Ibada ya sakramenti ya meza ya Bwana ambayo watoto wetu ndio watakaotangulia wakiongozana na wazazi wao. Ukurasa wa 504 kitabu toleo la kwanza, ukurasa wa 362 kitabu toleo la kwanza, 362 kitabu toleo la kwanza, na kitabu toleo la pili ni kurasa 270. 362 kwa 270. Nuru ya Roho ni Bwana Yesu, na kuomba sana niangazishe, ukanitazame kwa huruma tu, ukanitulize mimi maskini, Kanisa tusimame. Amani ikae nanyi. Inueni mioyo. Na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Imetupasa tena ni haki kila wakati na kila mahali kukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwanza takutukuza kwa ajili ya uumbaji wako ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu ya uumbaji wako na kwa ajili ya vipawa vingi vya neema. Na zaidi ya yote ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukushukuru kwa ajili ya upendo wako na ukarimu wa mwana wako Yesu Kristo. E Baba, twakusifu kwa ajili ya taifa lako ambalo kwalo umelikomboa na kulitukuza. Umezaliwa kwa ajili yetu ili afanyike mwanadamu kamili. Aliutoa utu wetu katika Bikira Mariamu. Kwa uweza wa Roho Mtakatifu akawa na mwili huu wetu bila kuwa na dhambi, ili atutakase na kutusafisha na dhambi zetu. E Baba, twakusihi, twakusifu kwa Roho wako Mtakatifu, kwa kuwa ndani yake twafahamu kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili upate kuyatangaza matendo yako ya ajabu, uliyetuita kutoka gizani na kutuingiza kwenye utukufu wa nuru yako. Kwa hiyo sisi nasi twajiunga pamoja na malaika wakuu na mababa na manabii na mitume na mashahidi na jeshi la mbinguni, pia twakutukuza na kukusifu daima tukiimba: Takatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hosiana mbinguni, heri anayekuja kwa jina la Bwana. Hosiana. Utukufu una wewe, e Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Utusikie e Baba, tunakusihi, ili sisi tukipokea mkate huu na kikombe hiki katika mwana wako alivyotuamuru tuwe washirika wa mwili na damu yake ya thamani kwa wokovu wetu. Amen. Kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo siku ile alipotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kila mlapo kwa ukumbusho wangu. Amen. Na vivi hivi baada ya kula akatoa kikombe, akashukuru, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mnywe, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi zetu. Amen. Ee Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia. Utukufu una wewe Bwana, Hiyo e Baba, takutolea sifa na shukurani zetu kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo aliyejitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja. Twakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni, ambapo utuombea daima. Nawe utukubali katika yeye, twakusihi tujazwe Roho Mtakatifu wako ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka mataifa yote, kwa yeye daima na ndani yake, na iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu daima hata milele na milele. Amen. Baraka na shukrani na uweza zina Mungu wetu hata milele na milele. Amen. Mkate tuumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo. Mwana kondoo wa Mungu, dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu, uichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu, uichukuae dhambi ya ulimwengu, utupe amani yako. Amen. Washarika, tushirikiane ile sala. Hatustahili kuikaribia hii meza yako.
Bwana mwenye rehema, kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuu na za ajabu, sisi hatustahili hata kuokota makombo chini ya meza yako. Bali wewe ni Bwana, yeye yule asiyebadilika. Sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo Bwana wa neema, utujalie tule mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kunywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu. Amen.
Amen. Washarika tukae, kila mmoja afanye sala ya kimya ya toba, ikiwa ni maandalizi ya sakramenti ya meza ya Bwana. Amen. Basi tunapokwenda kushiriki sakramenti, watoto wetu waliobarikiwa kipaimara ndio watakaoanza na wazazi wao watafuata. Kisha tutafuata washarika wote kwa pamoja. Kumbuka ni sakramenti ya meza ya Bwana. Mwenzangu atatuongoza kwa nyimbo na mwishoni wazee wa kanisa tutaungana kushiriki kwa pamoja. Kwa sasa waliobarikiwa ubarikio wa kipaimara, karibu kwa ajili ya sakramenti ya meza ya Bwana.
Sioshwi dhambi zangu bila damu yake Yesu, apendezewi Mungu Kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. La kunisafi sina ila damu yake Yesu, wala udhuru tena ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Sipati patanisho ila damu yake Yesu. Hukumu yanitisha ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Sipati tumaini bila damu yake Yesu. Wema wala amani bila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Yashinda ulimwengu hiyo damu yake Yesu, na kutufikisha juu hiyo damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Twaimba utukufu na una damu yake Yesu. Milele twaisifu hiyo damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Uchunguze ndani yangu Uchunguze moyo wangu, unifunulie yaliyomo ndani yangu, nami niyajue. Kwanza washa zako tambi kumefunga giza, nijue ambavyo dhambi ni ya kuchukiza. Uchunguze na mawazo ni mbegu ya mambo, asili ya machukizo, maumbo umbo, uzidi kuyachunguza katikati yangu, hata uishe nifundisha udhaifu wangu.
Wale wote walio tayari sasa kwa sakramenti ya meza ya Bwana mnaweza kusogea.
Hapo nikikuinamia mbele zako Mungu, hakika nitakujua ndiwe mpenzi wangu. Kama ulivyoagizwa kabla ya kuuawa, hivi nitafanya Bwana, nitakukumbuka. Nitakukumbuka. Hivi nitafanya Bwana, nitakukumbuka. Wewe kwa ajili yangu ulitoa mwili katika mkate wako nitakukumbuka, nitakukumbuka.
Nikungojea, e Bwana, kwa kuwa ujapo mara ya pili nitakukumbuka, nitakukumbuka. Ujapo mara
Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo mlivyovishiriki vikawalinde tangu sasa hata uzima wa milele. Enendeni kwa amani ya Bwana. Amen. Tukae. Karibu kwaya ya Matunda ya Toba. Mnapoimba tutaendelea kutoa sadaka yetu ya shukrani kwa ajili ya meza ya Bwana kama hujatoa, na wengine wataendelea kutoa sasa shukrani ya kipaimara na ile shukrani ya ubatizo. Kama kuna mtu ulimsindikiza kwa ajili ya ubatizo au kipaimara, karibu sasa utoe sadaka yako kumshukuru Mungu kwa ajili ya tendo hilo. Na kile chombo cha sakramenti kama walishatoa kinaweza kupelekwa madhabahuni, lakini chombo kilichopo sasa ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mbaraka wa kipaimara na kwa ajili ya mbaraka wa ubatizo.
Yes.
Kwenye kusudi alilokuitia Mungu wako, maana watapigana nawe hawatakushinda milele, maana Mungu yupo upande wako. Hiyo vita yako ya maneno usipigane nayo, mwachie Mungu akupiganie, maana wanadamu
Wanayo maneno mengi, lakini Yesu analo neno moja tu.
Maana wanadamu tuna maneno,
Maana wanadamu wanayo maneno mengi, lakini Yesu analo neno moja tu.
Maana wanadamu tuna maneno mengi,
Maana wanadamu wanayo maneno mengi, lakini Yesu analo neno moja tu. Mwachie Yesu vita yako, Mungu atakushindia. Wanaopigana na wewe kamwe hawatakushinda, maana Mungu yupo upande wako.
Sikiliza Mungu anasema nini?
Sikilize Mungu,
Mwachie Yesu,
mwachie Yesu vita yako, Mungu atakushindia.
Wanaopigana nawe,
Wanaopigana na wewe kamwe hawatakushinda, maana Mungu yupo upande wako.
Sikiliza Mungu anasema nini?
Sikilize Mungu, mwachie Yesu vita yako, Mungu atakushindia.
Mwachie Yesu, Wanaopigana nawe,
Wanaopigana na wewe kamwe hawatakushinda, maana Mungu yupo upande wako. Yesu analo neno moja tu.
Wanadamu tuna maneno mengi sana.
Yesu analo neno moja tu.
Neno la Yesu faraja ni uzima.
Yesu analo neno moja tu. Yesu analo neno moja tu. Yesu analo neno moja tu.
Sikiliza Mungu wako.
Sikilize Mungu, mwachie Yesu vita yako, Mungu atakushindia.
Anasema nini? Wanaopigana nawe,
Wanaopigana na wewe kamwe hawatakushinda, maana Mungu yupo upande wako.
Sikiliza Mungu anasema nini?
Sikilize Mungu, mwachie Yesu vita yako, Mungu atakushindia.
Mwachie Yesu, Wanaopigana nawe,
Wanaopigana na wewe kamwe hawatakushinda, maana Mungu yupo upande wako. Yesu analo neno moja tu.
Wanadamu tuna maneno mengi sana.
Yesu analo neno moja tu.
Neno la Yesu ni uzima faraja.
Yesu analo neno moja tu.
Neno la Yesu ni amani mama yangu.
Yesu analo neno moja tu.
Wanadamu tuna maneno mengi sana.
Yesu analo neno moja tu.
Asante sana waimbaji, Mungu awabariki. Salamu Yesu Bwana, Ni moyo, ni moyo na mwili, hata na mawazo ya ndiyo heshima yangu. Ni moyo na mwili, ni moyo na mwili, hata na mawazo ya ndiyo heshima yangu. Tuombe matoleo. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kuwa watu wako umetujalia kukusanyika na kukutolea sadaka. Uzibariki sadaka hizi zikalete matunda ya kiroho kwa ajili ya watoto wetu waliobarikiwa kipaimara na kubatizwa. Tunaweka wakfu watoto hawa kwenye madhabahu ya kwako. Asante kwa ajili ya wazazi na walezi wao. Sisi sote tunaisi neema yako isitupite, kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. E nafsi yangu muhimidi Bwana. E nafsi yangu umuhimidi Bwana. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Aukomboa uhai wako na kaburi.
Akutia taji ya fadhili na rehema.
Aushibisha mema uzee wako.
Ujana wako ukarejezwa kama tai.
Muhimidi Bwana enyi matendo yake yote.
Mahali pote pa milki yake.
E nafsi yangu muhimidi Bwana.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Yesu Kristo anasema, kama vile Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Ninyi nyote mnaomwamini Bwana wetu Yesu Kristo, kwani Bwana ni Mwokozi wa maisha yetu. Mwinulie Bwana mioyo yenu, mpokee baraka. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akakupe amani. Katika jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Sababu hii inamtumikia.
Sana tumefika karibu na mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo, na tutoe nafasi kama kuna msemaji kwa niaba ya wazazi aweze kusema neno, kisha tutakuwa tunatoka.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunamshukuru Mungu kwa
Sasa hapo huonekani, usimame pale.
nashukuru. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Sisi tumesimama kwa niaba ya wazazi wenzetu ambao watoto wetu wamepata neema ya kubarikiwa siku ya leo. Kwanza tunamshukuru Baba Mchungaji pamoja na viongozi wote wa kanisa. Tangu tulipoitwa kikao cha kwanza kwa ajili ya kuanza safari ya watoto wetu, tunawashukuru kwa kututia moyo, tunashukuru kwa kutulelea watoto wetu. Hatimaye leo tunashuhudia yale matarajio ambayo tulikuwa tunayatarajia. Mungu awabariki. Lakini tumesimama kwa niaba ya wazazi kama nilivyosema, wenzetu ambao wako huko, tumetoa shukrani kama alama kwa ajili ya watoto wetu. Tuna watoto wa kike na watoto wa kiume. Tulikubaliana kwamba tuweke alama kwenye madhabahu ya Mungu kwa kununua maiki ambazo zitawakilisha jinsia zote, lakini kama maiki zinatosheleza hata stendi, kwa sababu thamani yake inafanana. Kwa hiyo naomba akabidhiwe baba mchungaji. Sambamba na hiyo bahasha, kuna bahasha ya wenzetu, tuna watoto waliotoka Mbalizi, nayo kuna sadaka ya madhabahuni. Kwa kuna bahasha mbili za madhabahuni. Tunaomba kabidhiwe baba, tunaomba upokee. Sambamba na hiyo, tumetambua mchango kutoka kwa watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakitulea sisi pamoja na watoto wetu na kulea kanisa. Kwa tuna bahasha kwa ajili ya watumishi kwa ajili ya kuwashukuru. Tuna bahasha ya mchungaji, tunaomba ukabidhi, imeandikwa mchungaji Mhapa. Lakini ya pili tuna mwinjilisti wetu Lunyembe, Mungu akubariki, asante kwa kutulea. Lakini bahasha ya tatu ni ya katibu wetu wa sasa. Watoto wetu walikuwa wakituambia nyumbani kwamba leo tumefundishwa na Kakabayo. Kwa tumetambua mchango wako, tunakushukuru, tumeweka tu alama. Mungu akubariki, tunaomba upokee bahasha. Lakini bahasha yetu ya mwisho ni kwa Mwalimu Jeremia Mtalasi. Sisi kama wazazi tunatambua mchango wako. Asante kutulelea hawa watoto. Hata tukiwa nyumbani tuna ushuhuda na sisi tunakuwa tunaimba nyimbo za uwaki. Hatimaye leo wamepata kipaimara, tunatambua mchango wako. Mungu akubariki sana. Asante. Baada ya kusema haya, tunawashukuru sana kwa kutusikiliza. Baba, asante kwa kutupokea. Mungu akubariki. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya mchungaji pamoja na kanisa kwa ujumla, tuchukue nafasi hii kuweza kuwashukuru Wazazi wa vijana wetu hawa kipaimara kwa kuona umuhimu wa kuweka alama katika madhabahu hii. Alama hiyo mlioiweka si bure. Siku zote itaendelea kunena mbele ya madhabahu hii kwa ajili ya vijana hawa. Mungu awabariki sana. Lakini pia nishukuru pia hata kwa ajili ya kutukumbuka sisi watumishi wa Mungu. Basi Mungu pia awabariki pale mlipotoa, awazidishie. Amina. Asante sana.
Asante sana. Sambamba na hilo niunganishe, wengine waliwatafsiri wazazi vibaya. Sema kupata kipaimara kule kanisani mpaka ulipie. Sio kulipia. Amen. Wazazi wao walikaa wakakubaliana kufanya kitu cha alama. Tungekuwa na eneo kubwa la kwetu, tungeweza kuambia watoto wapande miti. Wale waliopata kipaimara wanajua kuna miti inaitwa miti ya kipaimara. Mimi kijijini kwangu mpaka leo wanavuna mbao. Kuna wakati wanakata afu inachipuka tena, wanakata inachipuka tena. Kwa hiyo kila nikienda nasema hii ni miti yangu ya kipaimara mpaka leo. Lakini mazingira yetu yanatubana, hatuwezi kupanda miti kila mwaka kila mwaka. Lakini kuna alama ambazo zinawekwa kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Niungane na mwinjilisti mtumishi mwenzangu kuwashukuru sana kwa sadaka hiyo. Ni kweli tuna uhaba wa vyombo. Tuna uhaba wa vyombo. Tuna maiki za kamba hapo ziko 10 ambazo nitakuwa zikae kwenye stendi, na stendi moja ni 70,000. Kwa ukisikia mguso wewe mwenzetu uliyetutembelea leo, tusukume tupate stendi ya mic ambayo itakaa hapo. Lakini tuna uhitaji huo na wenzetu wamegusa kwa sehemu, hawawezi kukamilisha zote 10, lakini wameanza safari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata maiki niliyovaa hii kuna mtu alitoa sadaka yake. Maiki hii inauzwa 650,000. Kwa hiyo utaona kwamba ni gharama kubwa. Kwa hiyo ukiona wenzako wanaanza, basi na wewe unasukuma kidogo, unasukuma kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Aliyetoa alitoa kwa sehemu, mwingine akaongeza kwa sehemu, ikapatikana hii mic. Sio hela ndogo, huwezi kujipima mwenyewe. Ukiona unashindwa, ungana na mwenzako. Unaweza ukatununulia stendi moja ukatupa hapo, na Mungu akumbuke sana. Lakini kipekee tuwashukuru sana wazazi kwa kulea watoto hawa. Hatujawarudishia kwamba wakaishi wanavyotaka, tumewarudishia ili mkawalee katika misingi ya imani ya Kikristo. Kipekee nitambue uwepo wa ndugu zetu kutoka Mbalizi, naomba msimame. Watu wa Mbalizi, Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kuwalea watoto hawa kuja kubarikiwa kipaimara hapa. Sisi ni ndugu, tutaendelea kutembeleana na kutiana moyo kwa safari ya imani. Muujiza ambao amewatendea Mungu watoto hawa kubarikiwa, akawalinde huko, waendelee kukua katika imani. Mungu awabariki sana. Tuwapokee kwa mazito matatu. Asanteni sana. Nitambue uwepo wa wageni kutoka maeneo mbalimbali, hata kama sio Mkristo wa hapa, unatoka Moravian, Anglican, sijui wapi, kokote unakotokea, naomba usimame tuweze kutambua uwepo wako. Nyie watu, Mungu awabariki sana. Tunawashukuru sana kwa ujio wenu na kututembelea siku ya leo. Mungu mwenye neema awalinde mtakapokuwa mnarudi, mtupelekee salamu za upendo kabisa kwamba tunapenda na tumefurahia sana uwepo wenu, na Mungu awakumbuke mtakapokuwa mnarudi na kusherekea. Amani ya Mungu iende pamoja nanyi. Tuwapokee kwa mazito matatu. Amen. Asante sana. Wale waliobarikiwa kipaimara naomba msimame. Nyinyi ndio mmefanya sisi tuvae majoho leo Jumamosi. Narudia tena kusema hamjahitimu Ukristo. Hapa ndio mwanzo. Sasa mimi naanza kupumzika. Jumapili ijayo nasema wewe utahubiri, wewe utaongoza liturujia, mimi napumzika. Amen. Amen. Ni kushona majoho tu saizi mbalimbali.
Zamzamu. Na mimi nilipata kipaimara nikaanza kusimamishwa mpaka leo. Wanasema samaki mkunja angali. Sasa hivi vijana wanakunja hata mkavu. Wanamweka kwenye maji analainika, anamkunja anakauka tena. Sisi tunakunja ukiwa bado. Liturujia uanze kuimba mapema na uijue Biblia. Mimi baada ya miaka 3 nitawaita tena nikumbushe maktaba ya Biblia, Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli ya kwanza, Samueli ya pili, Wafalme ya kwanza mpaka unafika Ufunuo. Kuna watu hapa alishasahau kitambo. Yaani hata Ufunuo inapatikana wapi amesahau. Ukimwambia afungue kitabu cha Amos ndo kabisa mwanzo wa mahubiri mpaka mwisho bado anaitafuta Amos iko wapi. Nataka tucheze na maktaba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ni maktaba ya maandiko matakatifu ya neno la Mungu. Ndani ya hiyo Biblia kuna vitabu 66. Kwa hiyo ukikichomoa kimoja kimoja viko 66. Kwa hiyo tunapoingia kusoma Biblia tunasema tunaenda maktaba. Tunataka kusoma habari za kuzaliwa kwa Yesu. Zinapatikana kitabu cha Mathayo. Tunataka kusoma habari za mateso ya Yesu. Yanapatikana kitabu cha Yohana. Yaani tunataka tujue hizi habari ziko kitabu gani. Tunachomoa kile kitabu tunakisoma. Usipojua maktaba, wewe usipojua maktaba ya Biblia utakuwa unahangaika kila wakati unasikia karatasi inalia pia pia pia, mtu haoni wanasoma wapi. Ninyi mkawe mkatunze hiyo mlioipokea. Na wazazi ni waombe. Naomba watoto wangu mkae. Sasa njoo, njoo, njoo rafiki yangu, njoo. Njoo na hivyo vitabu. Hivi vitabu ni gharama sana. Wale wasiojua ni gharama sana vitabu hivi. Kitabu hiki kimoja ni 18,000, kinaenda 20,000. Na kitabu hiki kimoja ni 22,000 mpaka 27 kinaenda. Kwa kuacha mtoto